Usikumbuke yaliyopita, sababu yanaumiza. Angalia pale ulipo na kisha piga hatua. Kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo hutokea, lakini leo natamani nikuambie kitu kimoja. Inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wamekata tamaa kwenye maisha yako, na huo ni mwanga mbele yako. Kuna wakati mwingine umetafakari ukakosa majibu, nini ufanye ili kuweza kujikwamua na hii hali ngumu ya kimaisha? Nikuambie tu ya kwamba Mungu yupo kwa ajili ya wote. Inawezekana umeomba sana. Wakati mwingine ndugu jamaa na marafiki wamekuattack kwamba kwa nini wewe ufanikiwe kila mwaka, unapiga mark time, ukadiriki hata kupita shortcut way, ukajaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji ili mradi tu upate ufumbuzi wa matatizo yako, ukadhani ya kwamba labda kuna mtu amekuroga, lakini ukapata matatizo. Wakati mwingine ukatazama ndugu jamaa na marafiki au watu ambao uliwahi kuwasaidia, lakini wote wamekutenga. Nikwambie tu ya kwamba ipo neema juu yako, hujachelewa bado. Mungu anajua nini hitaji la moyo wako. Kikubwa cha kufanya ni kumtegemea Mungu. Ishi katika misingi ya wokovu, ishi ukimwamini Mungu. Yale yote ambayo unadhani ya kwamba ni magumu, wakati mwingine watu wamekucheka kabisa hadharani kwamba wewe huwezi kufanikiwa kamwe kwenye maisha yako. Huenda unadhani ya kwamba umerogwa, lakini no, Mungu anajua nini unahitaji na atakupa. Usikate tamaa, ipo neema juu yako. Mungu anakupenda sana. Ili uweze kufanikiwa, unamhitaji Mungu sana kwenye maisha yako, naye atakwenda kukutendea sawasawa na mapenzi yako. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, andika Ngao Media. Hatujaweka picha yote, lakini utaona logo hii, hiyo ndiyo Ngao Media. Utaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kukujia. Mimi naitwa Christian Ngao wa Ngao Media. Asante.